Ashraf umemsikia, Magunga umemsikia Ali.
Amesema nimemsikia, lakini si kwa faida kwa faida ya watu wengine.
No, wako tayari, wao wako tayari.
Yeah.
Siku ya
Wako tayari kukanza.
Ndio maana mimi nikauliza saa zile kuna umuhimu mkubwa, yani kipi ambacho kina umuhimu zaidi kati ya Yanga Day au Simba Day na Ngao ya Jamii?
Vyote vina umuhimu.
Lakini okay, ndo maana Ali amesema hapo wao hawana shida kama Ngao ya Jamii itachezwa siku ambao wataomba bodi ya ligi au TFF.
Vyote vina umuhimu. Alafu pia ukiangalia hizi timu zina vikosi vipana, kwa hiyo ni rahisi kucheza hiyo mechi na wakatimiza pia majukumu yao.
Okay. Kwa Yanga kwa sababu kama Alikamwe amesema kwa hawana shida basi it's okay. Labda kwa Simba.
Na hawajaandika. Unajua kwa sababu niliambiwa mimi wakati nakuja hapa nimeambiwa na moja ya viongozi kwamba wewe ishia tu hapo.
Yeah, yani viongozi wa
Kwamba tunaishia hapo tu kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Kwamba Yanga nao wameandika barua na nikamwambia naomba hiyo barua niione.
Barua.
Hata kama ni confidential mimi ni ione. Akasema anaitafuta, ndio naisubiri. Lakini tumemsikia huyu ndo msemaji wa taasisi kasema wao hawajaandika
Hawajapeleka chochote.
yeah.
barua ya kuomba mechi. Kwa hiyo hiyo barua ndugu yangu haipo kwa mujibu wa
Yeah, kwa sababu akizungumza Alikamwe ndo
Msemaji wa klabu.
Alikamwe na Yanga imezungumza.
klabu imezungumza. Yeah.
George Magunga, wakati Ahmed pia tunataka tuwasikie. Unajua mambo ya rumors bwana, hii mitandao ndio haya AI tulikuwa tunasema.
Yeah. Ya kumezwa mtu.
Mtu anaamka anaweza kaandika kitu. Lakini tunajenga hoja hizo tarehe.
Yeah.
Tuone kama kuna mechi inaweza kapigwa 16 watu wakasafiri.
Yeah.
Yanga wamesema wao wanamaliza wanasafiri.
Hana noma.
Hawana noma.
Yeah.
Simba wanacheza mechi Botswana Botswana kuna chenga chenga kusafiri?
Yeah.
Si hapo chini hapo.
Hamna.
Nilikuwa naangalia hapa
One way.
Flight ya saa 5.
ya masaa 5 sio zidi 6 kwa usafiri wa ndege. Yeah.
Hizo tarehe vipi ukiona kwa mtazamo wako? Mechi inapigwa tu vizuri na watu wanaenda kwenye mechi nyingine.
Kwangu mimi mechi inachezwa. Inachezwa kwa sababu hata waliofanya tafiti kwa mujibu wa FIFA ni kwamba angalau umbali baina ya mechi moja na mechi nyingine yasizidi masaa 72 kwenye mapumziko ya wachezaji.
Ndio.
Kwa maana kwamba unaweza kutumia siku 3 kwa ajili ya mapumziko kutoka kwenye mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine. Na walifanya hivi kwa sababu ya kuhakikisha wanalinda afya za wachezaji na kuhakikisha kuna usawa katika level ya ushindani. Kwa hiyo Simba anacheza mechi yake ya ngao tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba. And then anaenda kucheza mechi ya CAF tarehe ngapi? Ni tarehe 20, si ndio? Ugenini. Tayari hapo kuna siku 3 za mapumziko. Na kwenye of course wao
Kuna kusafiri lakini
Sasa kusafiri mbona unachukulia kama big deal?
Kwa mfano ngao inapigwa, mnaweza mkasafiri usiku.
Mbona ni kusafiri mbona ni jambo la kawaida, muda mfupi sana.
Yaani ngao inapigwa kwa mfano mechi ile saa 10 inapigwa pale saa 10, saa 1 usiku.
mechi saa 1.
Doesn't matter, inapigwa saa 1 pale, mnavaa pale pale, mnaendea airport pale pale saa 4 usiku, saa 5 mnakula mwewe, mnaamkia Gaborone.
kuna kipindi Pyramids walikuja hapa. Kuna mechi walicheza hapa Tanzania.
Kipindi kile wanacheza shirikisho
Yeah, walicheza.
Pyramids kucheza na mtu Tanzania hapo, wamecheza na Azam, wamecheza na Yanga pia.
Of course walicheza. No, mechi nafikiri na Simba.
kwenye
Pyramids wamecheza na Simba.
I mean Berkane.
yeah, unazungumzia Rais Berkane.
Yeah, Berkane, sorry. Berkane walikuja hapa. Walicheza mechi na Simba, then wakaondoka usiku, wakapumzika siku mbili, siku ya tatu wakacheza mechi ya ligi. Unanielewa? Cha muhimu ni aina gani ya safari mnaifanya. Unajua wanachokiangalia hapo Simba ni wanaangalia namna gani ambavyo wenyewe wanaweza wakawamudu wachezaji wao kiafya. Lakini pia
Lakini kwa upande wa FIFA it's okay. Siku tatu zinakutosha kabisa yani.
ni sahihi. Na kama TFF wanaweza kaamua kustick kwenye msimamo wao, of course hakuna kitu ambacho Simba wanaweza kafanya. Labda tu ni uungwana utumike, kwa maana kwamba jamani, maybe tunahitaji, labda tumetoka pre-season, unajua pre-season inakuwa tough sana.
Okay. Namuona Ahmed hapa. Ahmed, habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari za kwako?
Bwana, mimi niko vizuri na tuko na wewe hapa live kupitia Crown Sports hapa, na tuko tunajadili swala ambalo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii tangu usiku na leo asubuhi kwamba Simba mliandika barua kwenda kwa mamlaka kutokana na ratiba ya mechi ya ufunguzi wa msimu ngao, na hapo pia baada hapo mtakuwa na safari, pengine mechi hiyo ipangiliwe vizuri, ratiba kukaa sawa sawa. Ina ukweli kwamba barua mliandika ama hizi taarifa ni za mitandao tu?
Siwezi kukataa ama kukubali kuhusu hiyo barua kwa sababu sina taarifa rasmi.
Inawezekana hilo jambo lipo, lakini lipo kwenye ngazi ya juu ambayo bado kwangu haijafika, ama inawezekana hilo jambo halipo vile vile, kuna watu wameamua kuzusha. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kama ni kweli ama si kweli kwa sababu sijapewa hiyo taarifa.
Umesema sio taarifa rasmi. Taarifa ambayo umesikia ambayo unahisi sio rasmi inahusiana na hicho ambacho tumetoka kukuuliza hapo. Pengine umesikia kwamba kuna taarifa yoyote ambayo au barua yoyote imepelekwa bodi ya ligi?
Taarifa mimi niliyokuwa nayo ni kwamba tarehe 16 tutacheza mchezo wa ngao ya jamii. Tarehe 20 tutacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. So far hiyo taarifa ambayo ndio mimi niko nayo. Taarifa ya barua ya kuomba mechi kusogezwa ama kuondolewa ama kurudishwa nyuma, kusema kweli hiyo taarifa bado haijanifikia.
Na jinsi ambavyo ratiba imejiweka hapo, kwa maana kwamba mnacheza tarehe 10, tarehe 16, tarehe 20, imekaaje hapo? Nyinyi mnaona mko sawa katika ishu nzima ya mpangilio wa ratiba na mechi ambazo mnaelekea kucheza?
Kutoka tarehe 10 ambayo tutacheza mechi ya kirafiki kwenye Simba Day mpaka tarehe 16 kuna takriban siku 5 hapo za kufanya maandalizi, za kupumzika. Kwa hiyo hapo hakuna shida, ratiba iko sawa sawa kweli kweli. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku 3 hapo ambapo kuna kusafiri, kuna kupumzika na kuna kufanya mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia nchi tunayokwenda ni Botswana ambayo changamoto ya usafiri ni kubwa, na mara nyingi tukienda Botswana huwa tunakwenda na ndege ya kukodi ili kuepusha kuzunguka kupita Afrika Kusini, kupita sijui Zambia kwenda Botswana. Mara nyingi huwa tunakwenda na ndege ya kukodi kwenda kucheza mechi katika nchi hiyo ya Botswana. Kwa hiyo kutoka 16 mpaka 20 hapo pengine ndio panaweza pakawa pana ratiba ngumu, tunajipangaje, tunakwendaje, lakini yote kwa yote kila mtu anafahamu hali halisi. Ratiba nyingi zimeharibika, zimekwenda tofauti tofauti kulingana na mwingiliano wa ratiba kubanana, CHAN, FIFA calendar. Kwa hiyo muda mwingine tunalazimika kuishi kwenye ratiba hiyo hiyo ili kuendana na mazingira halisi.
Lakini katika mazungumzo yako Ahmed, ni kama pia kuna wasiwasi wa kuanzia hiyo tarehe 16 kwenda hiyo 19 yani.
Nimejaribu kuelezea kutoka 16 mpaka 19 kuna siku 3. Katika hizo siku 3 maana yake una siku ya kusafiri, una siku ya kufanya mazoezi pamoja na siku ya kucheza mechi. Kwa hiyo ni ratiba ngumu. Ni ratiba ngumu, lakini unafanyaje sasa? Kwa sababu mazingira yenyewe ndiyo yako namna hiyo. Tangu tumeanza kucheza mpira wetu hatujawahi kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9. Kwa safari hii kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9 ni ishara kwamba ratiba haiko sawa sawa kulingana na mwingiliano wa ratiba ya michuano mingi mingi ya Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, naweza nikasema hivyo.
Sasa kama hili jambo pengine halijakufikia kwenye idara yako, huku juu ni tuwatafuta kina nani sasa?
Simba ina namna yake ya kufanya kazi. Jambo linaanzia kwenye kamati husika. Kama ni jambo la kimashindano kuna kamati ya mashindano. Kama ni jambo la kiufundi kuna kamati ya ufundi. Kama ni jambo la fedha kuna kamati ya fedha. Linatoka hapo linakwenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Bodi wanalipitisha hilo jambo, wanalibariki. Likitoka hapo kwenye bodi ya wakurugenzi linashuka chini kuja kwenye secretariat, kwa maana management. Anaambiwa CEO, CEO ananitaarifu mimi, mimi nakuja kumwagika mbele yako Juma Ayo. Kwa hiyo inawezekana bado lipo kwenye kamati ya mashindano, inawezekana limeshafika kwenye bodi ya kurugenzi, inawezekana lipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, lakini kwangu bado halijafika.
Sasa jana ulivyoona hizi taarifa, bila shaka utakuwa umeziona Ahmed, pengine ukufanya jitihada ya kutaka kujua ndani ya uongozi kwamba jamani, hili jambo ambalo linaandikwa mtandaoni ukoje, nikiulizwa niwe na cha kusema.
Kusema kweli nimeliona usiku usiku sana tena, na nilikuwa nafuatilia nusu finali ya Morocco na jamaa zetu.
Chan.
Kwa hiyo usiku ule wa saa 4 huwezi tena kuanza kumpigia bosi wako kwa sababu halikuwa jambo la emergency ya kutisha sana. Kwa leo asubuhi niamke Nianze kuulizia jamani, kuna hili usahihi wake ukoje? Baada hapo naweza nikawaeleza waandishi wa habari. Na mimi niseme pengine kwenye Joga Bonito naweza nikawa na majibu tofauti ya hili ambalo nimekwambia asubuhi ya leo.
Basi bwana, sisi tunakushukuru sana, japo tumeongea na mwenzako Alikamwe hapa, amesema kama ratiba yenu itabana sana ya kuanzia tarehe 16 kwenda 19, wako tayari mkichape tarehe 11 ambayo ndio tarehe yao ya kufanya siku ya mwananchi, wao waachane na mwananchi wacheze na ninyi. Hili vipi? Ahmed, umenisikia?
Hello. Wanasema
Wako tayari kucheza na ninyi siku ya mwananchi, kwa sababu kama mtaona ratiba imebana kuanzia tarehe 16 kwenda 19 na 20, basi mcheze mechi, wao waahirishe timu ya nje ya Kenya iliyokuwa inakuja kwenye siku yao ya mwananchi, wacheze na ninyi, wako tayari. Vipi nyinyi?
Ni mawazo mazuri, ni mawazo mazuri.
Ndio.
Viongozi wetu wanafanya kazi, wanafanyia kazi kuona ni kwa namna gani mechi zote ambazo zimepangwa hapa kwa maana ya tarehe 10, 16 na 20 zinachezwa vizuri kwa ustawi wa Simba Sports Club.
Kwa na nyinyi kama hiyo itanani, mko tayari kukibwaga muda wote?
Sisi hatuna shida, sisi ni timu ya mpira wa miguu Jumaa ayo. Kazi yetu sisi ni kucheza mpira wa miguu, lakini lazima ucheze mpira wa miguu kwenye mazingira mazuri ambayo mechi hii haitaathiri mechi inayofuata. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka, yani sisi anytime tuko tayari kucheza.
Na wanasimba unawatoa wasiwasi kwamba hakuna kukimbia, hamna mnayemkimbia.
Hatujawahi kukimbia sisi Juma ayo. Kama taratibu za mchezo zinafuatwa vizuri, kama kanuni za mchezo zinafuatwa vizuri, sisi hatujawahi kukimbia na hatutakuja kukimbia, kwa sababu huwezi kukimbia kazi yako.
Ndio.
Wewe kazi yako hapo ni kutangaza. Yaani kuna siku utakimbia kutangaza, alafu utakula nini? Utakula wapi? Kwa hiyo sisi hatujawahi, hatutakuja kuwahi, lakini muhimu ni kwamba lazima kanuni zifuatwe kuelekea katika mchezo husika, na baada hapo sisi tuko tayari kucheza hata kila siku.
Tunakushukuru sana. Nimpigie nani? Unanishauri nimpigie kiongozi gani muda huu? Kwa sababu nataka ukweli wa hii taarifa ili tujue tunajadili nini hapa. Nani nimpigie, mwenyekiti ama ni kamati ya mashindano?
Hebu anza na mtendaji mkuu Bi Zubeda Sakuru.
Okay.
Yeye atakwambia jambo limeshafika kwake ama liko bado kwenye kamati ya mashindano ama tayari limeshafika kwenye bodi ya wakurugenzi. Atakapokuambia jambo liko wapi katika idara hizo tatu, basi wewe utamfuata mwenye idara husika.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.